Hujambo mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili ni kueleze na kufahamisha yale ambayo yanaendelea haswa katika sekta ya siasa humu nchini, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu kaweze kunifuatilia kwa sababu naleta hii kanda chini ya dakika 10. Ningependa kujua unatazama kanda hii ukiwa eneo lipi, ukiwa katika taifa letu la Kenya, nifahamishe tu ni kaunti ipi ambayo unatazama hii kanda kutoka, ikiwa ni mataifa mengine tunashukuru, tufahamishe tu ni taifa lipi ambalo unatazama hii kanda kutoka ili kujua watazamaji wetu wanatutazama wakiwa maeneo gani. Asante na karibu. Giza iliweza kutanda kanisani PCEA Kasarani Mashariki siku ya leo, wakati aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alipokuwa anahudhuria ibada ya kanisa siku ya Jumapili tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka huu 2025. Ni kipi hiki ambacho kilikuwa kinaendelea? Kuna kanda naomba kukuonyesha vile mambo yalivyokuwa, mashambulizi hapa na pale. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mubarikiwe. Naomba tu kwenye kevu na heshima kubwa ukaweze kutupea a like, ukipenda a thumbs up katika kanda hii, na ikiwa uwe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwa Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Karibu ili tuzidi kusonga mbele pamoja. Siku ya Jumapili tarehe 6, ibada kanisani ilikuwa inaendelea kama kawaida PCEA Kasarani Mashariki. Na sasa Rigathi Gachagua alikuwa miongoni mwa waumini waliohudhuria ibada ya kanisa hiyo ama kanisa hilo, lakini sasa mambo ghafla pinifu yakageuka kanisani. Chaos, mashambulizi hapa na pale yakaanza baada ya vijana wasiojulikana kuingia kanisani humo. Vile unaendelea kutazama hewani, walipojaribu kuingia kwa kulazimisha kuingia kanisani, na zaidi ya magari yaliyokuwa nje ya kanisa hilo, zaidi ya magari 10 yaliweza kuharibiwa, vioo kuvunjwa. Ikabidi security ama usalama wa kibinafsi wa Rigathi Gachagua kuingilia kati. Na sasa mashambulizi haya yalikuwa yanaendelea, lakini hata kama mtu fulani hatakiwi, mbona kanisa la Mungu livamiwe vile tumetazama hewani? I want to put this into perspective so that we can understand vile hali ilivyokuwa. Mashambulizi haya yaliweza kushuhudiwa kanisani wakati Rigathi Gachagua alikuwa kule. Yanamaanisha nini haswa katika siasa? Number one, Gachagua's political influence is a threat. Yaani, kwa Kiswahili niseme siasa za aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ni tisho kubwa humu nchini vile kunaonekana. Ndio maana anaandamwa. Ikumbuke kwamba wakati alipokuwa katika mazishi siku chache tu zilizopita, mliweza kushuhudia mashambulizi yakiendelea kule. Wakati alipokuwa Naivasha tulishuhudia. Lakini kuna swali ambalo najiuliza, maafisa wa polisi, je, walikuwa hawakuwa? Sasa imebidi penye tumefika makanisa yawe na usalama wao wa kibinafsi ama serikali ione vile itafanya kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa kwa makanisa humu nchini. Where are we and where are we heading to? Kanisa la Mungu halistahili kuvamiwa, ama tumefika nyakati za mwisho? Kwa hivyo mashambulizi haya yanamaanisha siasa za Rigathi Gachagua ni tisho kubwa humu nchini vile anaendesha siasa zake. Number 2, mashambulizi haya yanamaanisha nini? To make Rigathi Gachagua more popular politically. Anapoendelea kushuhudia mashambulizi haya, siasa zake zinaendelea kupata uungwaji mkono tena zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya wanasiasa ambao tunajua waliweza kukabidhiwa mamlaka ama kura za wananchi kupitia yale ambayo walikuwa wanapitia kabla ya hao kuingia kwa uongozi. Tunasema sympathy votes. Kwa hivyo Gachagua yeye anaendelea kugain politically. Number 3, mashambulizi haya yanamaanisha nini? To stop Rigathi Gachagua from speaking during public gatherings. Yaani ni mbinu huenda inatafutwa na wale ambao hawaaminiki ama hawajulikani kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua azungumuzi penye watu wako wengi. Lakini niliona baada ya ibada kukamilika, maana haya yote yaliweza kushuhudiwa dakika 15 hivi, aliweza naye kujitokeza juu ya gari na kuzungumza mengi. Tusikize ni kipi ambacho aliweza kuzungumza.
Rais ndani ya kanisa, hao watu ya kanisa ndio walikuombea. Ulinitumia goons Limuru kwa funeral, wakatuhangaisha, tukasema ni sawa. Tumia goons huko Shamata, wakatuhangaisha, tukasema ni sawa. Last week ulikuwa umetuma watu huko Nyeri nje ya kanisa. Sasa umekuja mpaka umeingia ndani ya kanisa. That you are sending goons through the governor ya hapa ya Nairobi kuja kuhangaisha kanisa la Kristo na kuhangaisha sisi. Kama hivyo ndivyo rais ameamua. That is his modus operandi, is okay. But sending goons ndani ya kanisa.
Sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda na kushukuru wote ambao mnaendelea kutazama na kuzidi kutupiga jeki katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza, mmekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozuka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV imeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Usisahau kutupia a like, ukipenda thumbs up. Ladies and gentlemen, be blessed.